Kwa hiyo wazazi, nataka niseme kwamba usimdharau mtoto wako, usione yupo yupo tu, hivyo hivyo alivyo, enda naye, muongoze mpaka mahali atakapofikia. Utakapoona sasa huyu ameweza kujisimamia, basi mwache sasa aendelee kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo somo la kumtii watoto na utumishi, au mtoto na utumishi, kwamba hivyo hivyo mtoto alivyo Mungu anaweza akamtumia. Tunaona kwa Balaam, Mungu alimtumia punda ambaye alikuwa hawezi kusema. Kwa wakati mwingine huyu mtoto unaweza ukaona kwamba hawezi kusema. Wakati mwingine kule nyumbani wazazi, mtoto anaweza akakwambia jambo ukakaa ukatafakari kwamba hili neno huyu mtoto alilolisema, mbona amezungumza kama mtu mzima? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe yamkini Mungu aliliweka hilo neno kwa kusudi ili akwambie wewe, yamkini kuna mahali Mungu anataka uende sawa sawa. Kwa hiyo usishangae mtoto akakwambia, mama, mbona hapa iko hivi hivi na hivi, usimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia hicho alichokwambia, liko kusudi la Mungu. Kwa hiyo hao watoto mnaowaona ni Mungu amewaleta kwa makusudi, na anataka tuwalee katika njia inayopasa. Lakini pia kitu kingine kwa wazazi, vile unavyotamka, vile unavyoongea, ndivyo mtoto anajifunza. Kwenye moyo wa mtoto hakuna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanasema hivi, mtoto anapozaliwa huwa anaongea lugha ya mama. Kwa maana hiyo sasa, kile mama unachokiongea ndicho hicho hicho mtoto ataenda nacho, kiwe kizuri au kibaya, ndicho hicho hicho ataenda nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana sasa hata neno la Mungu linatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwamba kile unachopanda kwa mtoto kwa umri huu alionao, haijalishi hajaanza chekechea, na vile ambavyo mtoto unamfundisha tangu akiwa mdogo ndicho hicho anachokishika. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia mama aliniambia hivi, baba aliniambia hivi, mwalimu alisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Atakumbuka kile ambacho wewe umemfundisha. Kwa hiyo tunaona moyo wa mtoto hauna kitu kilichobeba, hamna kitu alichokibeba. Moyo wa mtoto uko wazi kabisa. Kwa hiyo wewe mzazi, kile unachomuingizia ndicho kinakaa kwenye moyo wa mtoto, na hicho ndicho atakitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anapoenda shuleni sasa, ndipo anaanza kupokea cha walimu, atapokea na cha wanafunzi wenzake. Lakini hivi kalivyo kadogo, mama, Mungu atusaidie wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa jukumu la kuwalea watoto akijua kwamba tunaweza. Kwa hiyo kupitia somo hili, Mungu atusaidie tuwalee watoto katika njia inayowapasa. Ukitamka tusi, usije ukashangaa baadaye na yeye ametamka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine yeye anaona tu ni kitu cha kawaida. Ukimwambia mtu anaye baadaye atakuja kusema hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto anaweza asielewe kwamba hiki kilikuwa kinamaanisha nini. Yeye anachojua ametamka. Kwa hiyo sharti kwamba wazazi tuwe makini namna gani tunatamka maneno yetu. Hata katoto kadogo unapokaona kwamba kameshaanza kuongea, ndio umri wake wa kudaka vitu. Kwa hiyo chochote Mkiwa watu wa ibada, utaona katoto kanaanza kuomba kadogo. Mkiwa watu wa kuimba sana, utaona na katoto nako kanaimba, kanajifunza kutoka kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameenda kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili, amesema watoto wanatakiwa kuwa watii. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatakiwa kuwa watii kwa wazazi wetu. Amen. Tunatakiwa kuwa watii kwa wazazi wetu. Sio unaitwa Mary unaendelea kukaa hapo hapo chini. Mary, amen, afu umekaa hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukiitwa na mzazi, mbio kwenda kwa mzazi kusikiliza kile anachotaka kukwambia. Amen watoto. Nimetolea mfano kwa Mary, sivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapoitwa na mzazi uwe tayari kwenda kwa haraka. Unapotumwa na mzazi uwe tayari kwenda haraka na kurudi haraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe watoto. Kiburi hapana. Hutakiwi kuwa na kiburi. Hutakiwi kuwa mjeuri. Mwalimu anapokuambia kitu unatakiwa kusikiliza na kutii. Amen. Lakini pia unapokuwa umekutana na mtu usiyemfahamu akakuita akakwambia ndio chukua pipi, usiwe tayari kwenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe watoto. Sasa hivi kuna wimbi ambalo linaendelea la wizi wa watoto. Unakuta umekutana na baba huko au mama, humjui, humfahamu, njoo mtoto. Na saa nyingine labda amesikia mtu amekuita jina lako na yeye anakuita, njoo chukua pipi, umfahamu, usiende. Amen. Amen watoto. Usiende. Akikuonyesha hela, mwambie njoo. Akikwambia njoo uchukue hela, mwambie mama yangu anayo hela kubwa atanipa. Amen. Amina watoto. Mungu atusaidie katika hayo ili kwamba tuweze kulitendea neno la Mungu sawasawa na vile anavyotaka tuishi. Kwa hiyo wazazi, Mungu atusaidie. Wakati mwingine hata tunapokuwa huko nyumbani, kaa na mtoto wako. Wakati mwingine kuna mambo mengi ambayo wanakutana naye huko mashuleni. Zungumza naye mtoto kwa upendo, sema naye, muulize umejifunza nini shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Umekutana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na mtoto, mtoto atakueleza kile anachokutana nacho shuleni, kiwe kizuri au kibaya. Lakini kama utakuwa mzazi wa kumfokea fokea mtoto au wa kuto kumjali muda wote uko bize, Jumamosi kwa Jumamosi au Jumapili kwa Jumapili, jitahidi, tenga muda wa kukaa na mtoto wako na watoto wako, sema nao kwa upendo, wafundishe maneno ya Mungu ili kwamba waendelee kukua katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yeremia akasema mimi bado mtoto, lakini Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto, kwa sababu mimi nitaweka neno langu ndani yako, kile nitakachokiweka ndicho utaenda kusema. Hawa watoto wanahitaji kujifunza, hawa watoto wanahitaji hata wakati mwingine usome naye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Samueli alikuwa mtoto, kama Yosia alikuwa mtoto, kama Yeremia alikuwa mtoto, yamkini alikuwa aidha mtoto wa kiroho katika kumjua Mungu au katika umri, yote ni sawa. Kwa hiyo sharti wazazi tukae na watoto sawa, tunawafundisha masomo ya shule ya elimu ya duniani, lakini pia neno la Mungu linasema mkamate sana elimu wala usimwache aende zake. Ni pamoja na elimu ya Mungu. Ukimfundisha mtoto mambo ya Mungu, hata anaposhawishiwa na mambo ya dhambi atakuwa mbali kabisa na hayo, kwa sababu tayari mzazi umekwisha kumjengea mtoto ya kwamba hiki ni dhambi, ukifanya hivi ni dhambi, ukienda Asifiwe. Kwa hiyo itamsaidia mtoto kwamba hata akishawishiwa huko shuleni. Sasa hivi mashuleni mambo mabaya yanaendelea, na hasa kwa watoto wetu ambao wako boarding, wako mbali na wazazi, kuna mambo mabaya yanaendelea. Wewe ukisema unamwacha mtoto tu yuko shuleni usimfuatilie, ukija kukaa naye siku moja ukamweleza, ukamhoji mambo mawili matatu, tena watoto wanasema pasipo uoga wowote, anakwambia kuna hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikaa na mtoto wa dada yangu anasoma Arusha, yuko form 1. Nikakaa naye nikazungumza naye, nikamwambia huko shuleni vipi, mambo gani yanaendelea ukiacha na masomo? Akaniambia kuna watoto wadogo wanafukuzwa na ile shule ni ya wasichana. Anasema wanakutwa wakiendelea na mambo ya usagaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pasipo uoga wowote. Kwa hiyo na hawa watoto wanaelewa kila kitu, wanajua kwa sababu huko mashuleni wanafundishwa. Kwa wewe mzazi ukiona kwamba hili siwezi kumwambia mtoto, akienda huko anakutana nalo, na akisha kutana nalo kama halielewi, mwisho wa siku anaingia kwenye hilo wimbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie wazazi tujue namna ya kukaa na watoto wetu wanapokuwa mashuleni. Ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jua namna ya kukaa naye na kuzungumza naye. Hata anapotoka nyumbani anaenda sehemu fulani, atakutana na watu tofauti tofauti. Sema naye kwamba huko unakoenda, nenda kaendelee kumjua Mungu, nenda kaendelee kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tumeambiwa kwamba ukimlea mtoto katika njia inayompasa hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako watoto ambao ni wanafunzi. Sasa hivi tuna watoto wa form 4, yamkini atapangiwa mkoani. Kabla mtoto hajatoka, sema naye, zungumza naye. Wako watoto waliomaliza form 4 wameenda form 5. Kabla hajatoka, sema naye, zungumza naye, msii, ili kwamba akienda huko atakuwa anakumbuka maneno ya mzazi aliyoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niseme kwamba kwa sababu mwalimu wetu ameenda tu kiundani, amesema tu kwa namna ya uzuri. Hapa tulikuwa tu tunajazia kidogo. Niseme sasa, nikaribishe kama kuna maswali, watoto kama kuna maswali, watu wazima pia kama kuna maswali, tukaribishe maswali. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Peleka maiki kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Rashid.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya somo zuri la watoto wetu. Sasa mimi niko na swali kwamba mwalimu amefundisha kwamba inatakiwa watoto kuwatii wazazi. Sasa ndio sasa na Biblia kama inavyosema. Kwa hiyo utakuta kwamba watoto wetu wakati mwingine utakuta katika wazazi wawili, mmoja ameokoka, mmoja hajaokoka. Labda mama ameokoka, baba hajaokoka. Sasa watii wazazi. Sasa huyu baba ambaye hajaokoka labda atamtuma mtoto ambaye naye ameokoka pamoja na mama yake pamoja kanisani, kanunulie sigara, kanunulie pombe. Na kuwatii wazazi hapo inakuwaje? Anatakiwa atii au afanyeje? Ndio swali langu.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu, karibu watoto, kama unaweza kujibu au mzazi. Karibu. Swali limeulizwa kwamba inatokea kati ya wazazi wawili, mmoja ameokoka na mwingine hajaokoka. Kwa sehemu ya ile Waefeso 6 mstari wa kwanza kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu. Baba anamwambia mtoto, kaniletee sigara. Je, ni sawa mtoto aende? Kaninunulie pombe. Ni sawa mtoto aende? Karibu kwa majibu. Karibu Elia.
Utii na kufanya mambo yale ya Mungu aliyotuagiza. Sasa kuhusu kwenye pombe na sigara haviingiliani na Mungu, kwa sababu hata kama ni baba yangu amenituma, sitofanya hivyo. Nitamueleza jinsi gani ninavyotakiwa na yeye jinsi gani anavyotakiwa aishi na matendo yake.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa majibu mazuri ambayo hayahitaji kuongezwa. Haleluya.
Elia, mpigeni Yesu makofi kwa ajili ya Elia. Yaani ana maana hivi, ile ndiyo chansi Mungu amempa ya kumshuhudia yule mzazi wake kwamba hiki unachokitumia sio kizuri, hata kama atakatwa kofi, lakini message sent kwamba baba, sigara inakusaidia nini? Baba, pombe inakusaidia nini? Na unakuta hao hao ni watu wanaosema ni Wakristo. Watoto nisikilizeni, naomba tutulie, tusikilizane, tuwafundishe watoto jinsi ya kushuhudia wazazi ambao hawajaokoka. Pale anapomtuma kwenye matendo ambayo sio mazuri, pale ndiyo chansi ya kumwambia mzazi kwamba kwani hii pombe baba inakusaidia nini? Hii sigara inakusaidia nini? Wewe si Mkristo? Hivi Mungu anapenda unywe pombe? Mungu anapenda uvute sigara? Na Mungu anaweza kutumia huyu mtoto akaweza kubadilisha mazingira ya yule mzazi ambaye hajaokoka. Amen. Yaani Mungu anaweza akakuweka maneno. Tukumbuke kwamba pale tuliposoma kwa Yeremia, neno linasemaje? Mungu anamwambia nimeweka maneno kwenye kinywa chako. Sasa hata huyu mtoto Mungu anaweza kuweka maneno kwenye kinywa chake ambacho akimweleza yule mzazi, yule mzazi yatakwenda yataumiza moyo wake. Hatimaye siku moja hata sema ni kwa sababu mtoto uliniambia nisivute sigara wala nisinywe pombe, hata mwambia, lakini kumbe yale maneno yule mtoto aliyomwambia ndiyo yamesababisha hata akaacha sigara, hata akaacha pombe. Amen.
Amen. Nafikiri limekaa vizuri. Kuna nyongeza? Karibu, karibu mzee, peleka pale maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kama baba alivyosema, kwanza kabla sijaongezea ni kwamba hili somo kwa kweli kwa upande wangu naliona ni sisi wazazi au walezi ni tumefundwa, yani ni fundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sisi wazazi au walezi tuko shule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kama alivyosema mwalimu na mkurugenzi pale, wale ambao mnaweza kusoma ile Efeso hiyo hiyo ule mstari wa 4. Ule mstari wa 4. Na nasoma Efeso 1, Efeso 6 mstari wa 4. Nasoma: nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Sasa kama hata huyo baba mwenyewe hajaokoka, maana hayupo kwenye shule kama hii tunayoipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni kuhani wa kuanza kumfanyia uinjilisti, na ndio maana mkurugenzi amesisitiza hapo.
Amina.
Kwa kinachotakiwa ni kwamba sisi tumefundishwa jukumu la mtoto kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali wewe mzazi ni kipofu kwa Mungu, umeokoka au hujaokoka.
Amen.
Yaani yeye sasa anakuwa ni kuhani. Yeye ndo anakufundisha neno la Mungu. Na ndio maana hata mkurugenzi aliposema ni kwamba zamu ya mtoto kwa familia yake. Ukiangalia sana ukweli uliopo, wengi wetu tumetoka kwa wazazi ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neema ya Mungu ilitufanya Katika mazingira yale yale magumu, tukaweza kuwafundisha hata wazazi wetu, na ndicho kinachotakiwa sasa kwa mtoto, kwamba bila kuangalia jamii yake ikoje, kazi yake ni kumtii mzazi, si ndio hivyo?
Amina.
Lakini katika Bwana,
Amen.
kinachosisitizwa hapa ni katika Bwana.
Bwana.
Mungu awabariki.
Amen. Asante kwa nyongeza. Lakini pia niseme kwamba unaposema na baba, wewe mtoto, sema naye kwa upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwa maneno ya ukali kwamba wewe baba hujui. Sema naye kwa upendo kama mtoto, na baba atakusikiliza au mama atakusikiliza kile unachomweleza. Ninajua wako watoto hapa ambao wazazi wao yamkini wote hawajaokoka, baba mama hawajaokoka. Kwa hiyo wewe mtoto unapomweleza mama kwa habari ya matendo mema, kwa habari ya kumjua Mungu, unapomweleza baba, mweleze kwa namna ya upendo, ukijua kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Amen. Amen watoto. Basi nikaribishe tena swali lingine. Karibu. Maiki, naomba maiki ifike pale kwa mtumishi wa Mungu dada Neema.
Samahani mwalimu, nilikuwa na swali na nyongeza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema na watoto na wazazi pia. Mimi pia na mtoto anasoma shule ya msingi. Sasa katika mafundisho nyumbani tulikuwa tukiwafundisha kuomba, na huwa hawawezi kutoka mpaka waombe, lakini tulikuwa tumesahau kwamba usipokee kitu chochote kwa mtu ambaye humjui. Kwa hiyo tuliona kama ni vitu vya kawaida, ila kuomba tuliwafundisha. Sasa kuna siku mtoto ilikuwa ni siku ya Jumamosi, darasa la 4 wanaenda shule. Kwa hiyo kabla kuondoka akafanya maombi, akaomba, akaenda. Wakati anatembea barabarani akakuta kuna lori limepaki upande wa kushoto, wa kulia kwake. Kwa hiyo alipokuwa anapita kwenye lori kule, mtu akafungua mlango akamwambia, wewe mtoto njoo. Yule mtoto akavuka lami. Alipovuka akampa 200. Yule mtoto akaifurahia ile 200. Wakati anavuka, na wakati mwingine tunapokeaga vitu tunasema Mungu amefanya, lakini kumbe mbele yake ni maangamizo. Lakini yule mtoto wakati anaitazama 200 huko anavuka nini? Barabara. Ikaja pikipiki ikamgonga. Unaona? Kwa hiyo yule pikipiki akamokota yule mtoto akampeleka hospitali, akakuta hospitali imefungwa. Akaondoka akaenda shuleni, akakuta walimu hawajafika. Akamwacha hapo hapo. Unaona? Ila jioni mtoto alikuwa anarudi ana machozi, yani macho yamevimba. Nikamuuliza kwani ni nini? Akasema niligongwa na pikipiki. Ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda kupokea 200. Na 200 ile ameitumia shule, na yule wa bodaboda akampa 2000. Akalipa na zile 2000. Sasa mwalimu alikuwa anasema kwamba watoto wasio wanapokea vitu, nikakumbuka tunaweza kusema ni nadharia, lakini ni kwa vitendo mimi vimenikuta. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa yale maombi aloomba, ile ajali haikuweza kumuondoa. Mungu awabariki. Kama wazazi kwetu tusimame kwenye nafasi zetu, tuwafundishe kila kitu, tusifundishe kitu kimoja. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Mungu akubariki kwa nyongeza hiyo. Karibu swali lingine. Karibu. Karibu, karibu, peleka maiki. Karibu mama, mwasisi wa idara yetu ya watoto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Amina. Mimi nashukuru mwalimu kwa somo zuri ambalo limekuwa linatufunza pia na wazazi juu ya wajibu wetu kwa watoto na wajibu pia wa mtoto kwa wazazi na kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru mwalimu ameweza kufundisha vizuri kwamba mtoto na yeye ni mtumishi, na tumeona mifano ya kina Samueli, kina Yeremia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi mimi ninanyongeza tu, sina swali. Mafundisho haya ni mafundisho mazuri sana. Watoto mnapendwa sana, wazazi tunakumbushwa sana. Mimi nikuombe tu mtoto ulioko mahali hapa, Nikuagize kwamba kile unachofundishwa kishike kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaishi katika dunia ambayo ina mchanganyiko mkubwa. Tunaishi katika kizazi ambacho kina uasi kwa kiwango kikubwa, lakini tukiwaekeza kwa watoto na watoto wetu, muwe waaminifu kwa kile tunachowafundisha. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Muwe waaminifu kwa kile tunachowafundisha. Mungu anawapenda. Nyie ni watumishi wakubwa, nyie ni mawaziri wa nchi hii, nyie ni madaktari bingwa wa nchi hii, nyie ni marubani wa nchi hii, nyie ni wachumi wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mumpende Mungu, mumtumikie Mungu, muepukane na tabia mbaya, mshike mafundisho ambayo walimu wanawafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe na ratiba ya ibada, mpende kuzingatia, muwe na muda wenu wenyewe wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini walimu, Mungu awabariki sana kwa kuwekeza kwa watoto, na sisi wazazi tunachukua wajibu wetu, tunakaa katika nafasi zetu. Na mzazi ulioko mahali hapa, tafadhali, kama vile ambavyo tunakuwa na bidii kuwafundisha watoto mambo ya shule, kama vile ambavyo tunakuwa na bidii kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule, wanakula, wanavaa, wanakunywa, tuwe na bidii kuhakikisha kwamba wanapata neno la Mungu. Tuwe na bidii kuhakikisha kwamba wanaishi maisha masafi. Sisi tuwe mfano, kama mkurugenzi alivyosema, yale tunayoyatamka kule nyumbani yanawajengea watoto wetu, yanaingia ndani ya watoto wetu, yanafanyika hazina ndani yao. Tuchunge sana vinywa vyetu, yale ambayo tunatamka kwa watoto. Lakini pia watoto tujiepushe na makundi mabaya, tujiepushe na tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mimi nashukuru kwa somo hili na Mungu awabariki.
Naomba ninyi wakurugenzi huko nyuma na walimu, tafadhali viti vingine viachieni, chukueni vile vya ofisini, isipokuwa kile cha kwangu hakitoke pale. Ukikitoa pale umeondoa nini? Umeondoa kiti. Vingine vyote leteni mkalia hapo nyuma, lakini kile cha kwangu mnachokalia.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya watoto, na ikiwa ni siku nzuri ambayo Mungu ameileta ili kuweza kuonyesha kwamba watoto bado Mungu anawathamini na Mungu bado anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mchango wangu upo kwenye somo ambalo amefundisha mwalimu. Ni somo zuri sana, mtoto na mtumishi, au watoto na utumishi. Tukaona kwamba Samuel alikuwa ni mtoto, lakini alikuwa katika kumtumikia Mungu. Mchango wangu mkubwa ni pale kwamba katika malezi ya watoto, Samuel hadi aweze kuwa mtumishi, ina maana alihusika mzazi na mzazi mwingine, kwa maana kwamba tunakumbushwa nini wazazi katika kuwalea watoto. Maana mtoto awe ni wa jirani yako, awe ni wa rafiki yako, awe wa ndugu yako, bado utahusika kwa namna moja na nyingine katika malezi. Ona uchungu kwamba huyu mtoto wa rafiki yangu ni mtoto wangu na mimi nahusika katika malezi. Kama hivi leo watoto walipo hapa, ina maana tunaonyesha kwamba upendo katika watoto wote ni watoto wetu. Nitoe tu mfano mmoja. Siku moja nilikuwa natoka kazini, nikakuta mtoto wangu anacheza katika mazingira ya hatari. Niliumia sana. Kwenye mti, alikuwa anabembea kwenye mti, lakini ule mti ulikuwa katika hali ya kumuumiza. Niliumia sana, nikamkemea, nikamtoa pale. Na siku nyingine narudi, nikamkuta mtoto mwingine ambaye ni tunaishi naye pale, ni wa jirani yangu, lakini naye pia niliumia, nilijisikia ni uchungu pale, nikamkemea, nilihisi kama ndo yule mwanangu amebembea pale nilivyomkuta siku ya kwanza. Niliumia sana. Kwa hiyo nini? Yale maumivu ya uchungu wa kulea watoto ndio tuyaonyeshe katika mazingira ya kuwalea katika maadili, malezi bora ya kumcha Mungu, ya kumpendeza Mungu.
Nao bado wataishika hiyo njia ya kumpendeza Mungu hata watakapokuwa wazee.
Amen.
Ona mtoto wako hata kama hayupo nyumbani, lakini yupo sehemu fulani, hautamuona pale, lakini mama mwingine atamuona, baba mwingine atamuona, kijana mwingine atamuona. Kwa hiyo yule kijana asinyamaze au mama asinyamaze kusema huyu mtoto mama yake yuko nyumbani au baba yake yuko nyumbani, hawezi kumuona. Yale mazingira ambayo utamkuta mtoto, wewe mweke katika hali ya kuwa ni mtoto wako.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu mwingine mwenye swali, mwenye nyongeza. Karibu hapa mkono. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kwanza kuwapongeza kwa kilichomwelekeza, unashangaa hajakifanya kwa wakati huo, amefanya kitu kingine. Mimi nipende tu kuambia kwamba hata neno la Mungu linasema kwamba umfundishe mwanao njia inayompasa kufanya nini, kuiendea, hata iacha hata atakapokuwa nini mzee. Ni kweli kwamba kuna wakati utamwona haelekei. Usikate tamaa kumwelekeza mwanao unapomwona anafanya nini, anakosea, wala usiseme kwamba kwa nini nimemwelekeza huyu mtoto hichi kitu hajafanya kwa wakati huu. Wewe muelekeze tu, yaani wewe jukumu lako ni moja, kumfundisha njia ya nini ya Mungu na kumsimamia afanye nini, aifuate. Amina.
Amen.
Ni hayo tu, asante.
Asante. Asante kwamba wewe mzazi usikate tamaa. Usikate tamaa. Amina. Elia peleka pale kwa katibu wa kanisa, alafu tutakuja kwa mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na swali dogo kutokana na mchangiaji yule wa pili kutoka mwisho kwamba jukumu la malezi ni letu sote, si ndio?
Amen.
Sasa mimi na swali moja. Mfano, Ticha Dora, nimemkuta mwalimu wako mtoto wako anacheza kwenye mazingira fulani ya hatari, nikamwadhibu, au anafanya kitu fulani nikamwadhibu. Baadaye Ticha Dora unakuja unanijia juu. Kesho tena nikimwona anafanya kile kitu nifanyaje?
Amina. Karibu swali na asante, umenisaidia na mimi nilikuwa na swali kama hilo, kwa sitarudia tena. Nikaribishe majibu. Karibu kwa wazazi. Karibu, lete hapa kwa Mwalimu Lea hapa na mzee wa kanisa na muasisi wa watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mimi kwa swali hilo nitajibu tu moja kwa moja. Kama mimi ninachokifanya ni kitu sahihi, nimemkuta yuko katika mazingira ambayo ni hatarishi, nikamkemea, mzazi akaja juu. Kesho nikamkuta tena yuko kwenye mazingira hatarishi, nitamkemea tena, alafu nitamwelewesha mzazi wake, kwa sababu mimi kama mlezi nina wajibu wa kuendelea kusimama katika nafasi yangu. Nitamwelewesha mzazi wake kwamba bwana, mimi mwanao nimemkemea kwa sababu hii na hii na hii. Ninaomba kwamba wewe uelewe kwamba mimi nina wajibu wa kusaidiana na wewe kumlea huyu mtoto. Kama nitaona kwamba ugomvi utakuwa mkubwa, basi nitatafuta, kama ni mzazi wa hapa kanisani, nitaenda kwa mchungaji kwamba mchungaji, naomba katika hili liko hivi na hivi na hivi na hivi, utushauri sisi wazazi kwamba ni namna gani ya kufanya. Kwa sababu kama nitachukua hatua ya kuzira, na mimi nitakuwa nimeacha kusimama katika nafasi yangu. Sasa mimi najibu tu moja kwa moja, nitamkemea. Kama mzazi ataendelea kutokuelewa, nitachukua hatua nyingine ya kumshirikisha mchungaji. Lakini kama ni mzazi wa kule mtaani ninakoishi, kuna watu pia kule ambao tunaweza tukashirikishana, ambao tunaelewana na tuko karibu, tutashirikishana, lakini kwa upendo, kwa upole na kwa nia nzuri. Hayo ni majibu yangu. Sina. Amina. Mungu awabariki.
Asante kwa majibu mazuri. Nafikiri wazazi tumesikia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio sija nani, mimi nilikuwa na ya kwangu. Hoja ya kwangu ilikuwa ni kwa wazazi na kwa watoto.
Kwamba kuna kitu kinachoitwa nidhamu, adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata zile shule za kawaida mpaka chuo kuna idara ya nidhamu, discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba watoto, nidhamu inayofundishwa hapa si ile nidhamu ya kinyonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana ikaonekana kanisani kwamba nidhamu ni nzuri, lakini kesho tukienda shule ndo grupu la watu wenye nidhamu mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Iko hivi, kuna uhusiano wa karibu sana mtoto mwenye nidhamu nzuri na uwezo wa kufaulu darasani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile ni fundisho kwa sisi wazazi. Yaani hivi vitu huwezi ukavitenganisha. Pili, hivi vitu nidhamu na muda, kutunza muda. Mwalimu alipokuwa anafundisha hapa alisema hata ratiba imebana vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda. Kwa hiyo sasa sisi watoto, moja, tunatakiwa, sio kwamba tunashauriwa, moja, tusiwe na adabu au nidhamu ya kinyonga.
Amen.
Saa 6 wa kijani akifika kwenye majani ya makapu anakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile iliyoko hapa, akiulizwa mkurugenzi wa watoto na walimu wa watoto, akaulizwa mwalimu wa shule unakosoma sijui JICA wapi, akaulizwa mzazi, yani akasema mzazi, sentensi iwe hii moja.
Moja.
Mnasikia watoto? Kesho wengine tutaamka saa 11 kwenda shule, si ndio hivyo? Lakini inakuwaje hapa kanisani tuwahi, tuchelewe? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakuwa na nidhamu ya kinyonga. Hata sisi wazazi, sisi ni kopi ya haya mambo kufanyika. Mtoto atawaije kanisani wakati wewe mzazi umechelewa? Hilo ni swala kwa wazazi. Sasa nauliza mimi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kama mtoto anatakiwa awahi kanisani, lakini mimi ndo ni mchelewaji, ndo nakwambia hivi hivi, tatizo liko wapi? Kwa hiyo kila mmoja tusimame kwenye zamu yake. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa, tukifika shule unakosoma, tukauliza mwalimu wa darasa, tujue kwamba huu wokovu uko copyright na shule fulani. Mimi nikienda shule yoyote, JICA sijui hapo, nikienda naongea na mwalimu wa darasa, hivi hapa na mtoto wangu anasoma, anaitwa nani fulani, inakuwaje? Niambie hivi, yani yule ndio kiongozi wa darasa kwanza, yeye ndo anaelekeza adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isije kaonekana kwamba fulani yuko chooni. Kwanza yule hafiki hata darasani, hata mimi ana mwezi hajaonekana. Mmesikia watoto? Kuna uhusiano wa ufaulu na nidhamu darasani, lakini ndio maana tunataka, ukitaka kujua tabia ya mtoto muulize mwalimu wake wa darasa. Sasa isije ikafika hapa hata walimu wetu hapa, tukitaka kujua mtoto gani ana tabia gani, tuanze kupambana kuuliza wakati wewe ni mtoto wangu. Kwa nini watoto tunatakiwa tuwe na nini? Nidhamu. Tunatakiwa tutunze wakati, tunatakiwa tuwaheshimu watu wote, sio kanisani tu, kokote. Mungu awabariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali lakini pia nina nyongeza. Hivi